Shalom, nakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika Sauti za Biblia. Mimi ni msimuliaji wako Fredi Madeje. Biblia Takatifu imepata kutaja marafiki wengi katika maandiko matakatifu, lakini bila shaka hapajawahi kutokea marafiki wakubwa hasa katika Agano la Kale zaidi ya Yonathani pamoja na Daudi. Leo kwa neema kubwa ya Mungu tutaenda kuangazia urafiki wao huo mkubwa kabisa kupata kuwahi kutokea katika maandiko matakatifu. Tunafahamu bila shaka juu ya simulizi mashuhuri kumuhusu Daudi kumuua Mfilisti aliyejulikana kwa jina la Goliathi, Mfilisti ambaye aliwasumbua sana taifa la Israeli. Basi baada ya kumuua yule Mfilisti, kamanda wa jeshi la Sauli akijulikana kwa jina la Abneri akamchukua Daudi mpaka kwa mfalme Sauli, na huko alipata kuhojiwa kuwa alikuwa ni mtoto wa nani, naye akasema kwamba alikuwa ni mtoto wa Yese. Na hapo Yonathani alikuwepo akisikiliza hayo. Biblia Takatifu inasema roho yake ikaambatana naye, naye akampenda. Basi siku ile Daudi hakurudi nyumbani kwao, bali alipata kuishi katika jumba la kifalme pamoja na Sauli. Naye Yonathani na Daudi wakaidiana, yani wakawekeana agano ya kuwa marafiki, kwa kuwa Yonathani alimpenda kama ambavyo alipenda roho yake mwenyewe. Alimpenda Daudi kiasi cha kuvua joho alikuwa amelivaa akampa Daudi, na mavazi yake, hata upanga wake pia, na upinde wake na mshipi wake. Wachambuzi wa maandiko wanadai ya kwamba kwa kufanya hivyo Yonathani alikuwa akimpa mamlaka Daudi bila hata yeye mwenyewe kujua. Lakini kuna kisa kimoja kilipata kutokea, kisa kilichofanya ugomvi mkubwa ama uhasama baina ya Daudi pamoja na mfalme Sauli. Biblia Takatifu inasema ikawa walipokuwa wakienda, hapo Daudi aliporudi baada ya kumuua yule Mfilisti, wanawake wakatoka katika miji yote ya Israeli kwa kuimba na kucheza ili kumlaki mfalme Sauli. Wakatoka na matari na shangwe na vinanda. Na wale wanawake wakaitikiana wakicheza wakasema, Sauli ameua elfu zake na Daudi makumi elfu yake. Basi Sauli akaghadhibika sana, na maneno haya yakamchukiza, akasema, wamempa Daudi makumi elfu na mimi wamenipa elfu tu. Kuna nini tena awezayo kupata isipokuwa ni ufalme? Hapo ukawa ndio mwanzo wa uadui mkubwa wa mfalme Sauli pamoja na kijana mdogo Daudi. Lakini upendo wa Yonathani kwa Daudi ulikuwa ni wa kweli. Aliendelea kumpenda Daudi nyakati zote, mara zote ambapo Sauli baba yake alikuwa akijaribu kumuua Daudi, Yonathani alikuwepo hapo akijaribu kumtetea. Unaweza ukashangazwa na urafiki huu mkubwa, labda Yonathani angefaidika na kitu gani, lakini kimsingi Yonathani alikuwa na urafiki wa kweli kumpenda kijana huyu Daudi. Daudi alikuwa mchungaji wa wanyama tu, wakati Yonathani alikuwa ni mtoto wa mfalme. Daudi alikuwa akishika kinubi, Yonathani yeye akishika silaha za vita. Daudi alikulia kwenye mji mdogo wa Bethlehemu, wakati Yonathani alikulia katika jumba la kifahari huko ikulu. Daudi alikuwa kijana mdogo kati ya watoto 8, Yonathani alikuwa ni kijana mkubwa, tena akisadikika kuwa ndiye mfalme anayefuata. Na si hivyo tu, lakini pia Daudi alikuwa kwenye kabila la Yuda, wakati Yonathani yeye alikuwa ni Benjamin. Hawakufanana hata kidogo, wala hawakuwa na mahusiano kabisa, lakini bado Yonathani alimpenda kama roho yake. Kitendo cha Yonathani kuendelea kumtetea Daudi kilidhoofisha mahusiano yake na baba yake siku hata siku. Yonathani hakujali hilo, yeye alimpenda tu, na hata kudiriki kusema maneno mazito kabisa sawasawa na kitabu kile cha Samueli wa kwanza sura 23 na mstari 17. Na hapa maandiko matakatifu yanasema, basi Yonathani akamwambia Daudi, usiogope, kwa maana mkono wa Sauli babangu hautakupata, na wewe utakuwa mfalme juu ya Israeli, na mimi nitakuwa wa pili wako, ndivyo ajuavyo hata Sauli baba yangu. Hebu fikiria, mtu ambaye alikuwa anatazamiwa kwa mfalme anamtaja mchunga kondoo ati ndiye atakayekuja kwa mfalme badala yake. Ni upendo namna gani ambao Yonathani alikuwa nao kwa Daudi? Hakika alimpenda kama roho yake, kiasi cha hata kutokujali juu ya ufalme ambao angeweza kupata kwa sababu baba yake alikuwa ni mfalme. Lakini urafiki wao kuendelea sana, maana siku moja Yonathani na baba yake Sauli walipoteza maisha katika vita, na Daudi alipata kusikia taarifa hizo mbaya.
Na Daudi alisikitika sana kiasi cha kumwomboleza sana rafiki yake na kumtungia ushairi sasa na kitabu kile cha Samueli wa pili na sura ile ya kwanza. Lakini wakati Yonathani anafariki alikuwa ameacha kijana mdogo ambaye alikuwa ni mlemavu wa miguu. Na kwa kukumbuka fadhila zote ambazo Yonathani alikuwa amemfanyia, Daudi alipata kumtunza mtoto yule kama mtoto wake na kuishi naye katika jumba lake la kifalme. Mtoto huyo wa Yonathani aliitwa Mefibosheth ama wengine kumuita Meribal. Huyo ndiyo Yonathani, alikuwa ni shemeji yake na Daudi, kwa kuwa Daudi alikuwa amemuoa Mikali mdogo wake. Ametufundisha mambo mengi ya upendo uliopitiliza, urafiki wa kweli, kumpenda mtu kama nafsi yako mwenyewe. Na huu ndio upendo ambao Yesu anao kwetu, kutupenda sisi na wala hatukustahili jambo lolote. Yeye ni mfalme na sisi hatuna jambo lolote, lakini bado ametupenda na dhambi zetu, kiasi cha hata kutoa uhai wake kwa ajili ya maisha yetu. Yesu ndio rafiki wetu wa kweli. Mwamini leo uwe rafiki yake, kwa kuwa anakupenda zaidi ya Yonathani alivyompenda Daudi. Usiache kuifuatilia Sauti za Biblia wakati ujao.